Naam, asalamu alaikum tena kwa mara nyingine tena. Siku kubwa hii, siku ya soka barani Afrika, siku ya soka Tanzania yote inatazama, Afrika yote inatazama kwa ujumla. Ni siku kubwa, siku wanaita Africa Derby, African Derby, derby ya Afrika ni powerhouse competition, ni mechi yenye hadhi ya nyota tano kwenye kabumbu la soka la Afrika. Simba mfalme wa mwituni, mnyama Simba akiwa yuko katika mawindo haya ya moja kwa moja Stade ya Benjamin Mkapa. Sio mechi kubwa, si mechi rahisi kabisa, si mechi ndogo, ni mechi kubwa kuweza kuishuhudia katika dimba hili la Stade ya Benjamin Mkapa. Mimi ni Isa mwana wa Mbui, mtoto wa mabama, fahari ya Tumaini, nikikuletea tathmini ya mchezo huu wa leo, Simba dhidi ya mafarao wa Misri Al Ahly. Naam, Simba wanapaswa kuingia kwa tahadhari kubwa, wasiingie na ile kauli ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, wasiingie na ile kauli ya kusema kwamba sisi tukiwa nyumbani mechi tumeshaimaliza. Ni mechi kubwa, lolote linaweza kutokea. Hata Al Ahly mafarao wa Misri wanaweza kufanya lolote. Ni mabingwa mara 11 katika soka hili la Afrika. Mechi kubwa hii, mechi dume, mechi kuwahi kutokea katika dimba la Stade Benjamin Mkapa. Simba hasa kwenye kutengeneza mashambulizi kutokea eneo la nyuma, ambapo kama ataanza Ayub Lakred mpaka eneo la kiungo, ni eneo ambalo Simba limekuwa linafanya makosa ya kujirudia rudia. Tazama hata mechi ya Al Ahly na Simba iliyopita, waliweza kufungwa bao moja hapa, wakaweza kusawazisha, wakaweza kuongeza ikawa mbele, lakini waliweza kuruhusu wale la ajabu ajabu dakika za mwisho. Wamekuwa ni wenye kufanya mistake, makosa ya kujirudia rudia, na sio tu kwenye ligi ya mabingwa, hata kwenye ligi kuu unapokutana na klabu kongwe zinazoweza kutumia one mistake one goal zinaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kwenye eneo la back line ya Simba, fullback wa pembeni na center back za kati, takiwa ziwe makini, ziwe zenye kusahihisha makosa, si makosa yenye kujirudia rudia.